Kusutwa alishai kunisutaga Wema Sepetu na Aunty Ezekiel Kinondoni kwa Bonita nakumbuka. Nilienda kwa Wema, nakumbuka siku hiyo nilikuwa na shida ya kodi ya nyumba. Nilienda kwa Wema Sepetu kuhusu anti, nikamwambia anti anakusema. Unajua Bongo Movie wanaongea wanasemeana semeana sana. Basi mimi nikapitia pale pale nikamwambia anti anakusema, anti si rafiki mzuri. Unajua Wema naye ukimjaza anajaa. Basi nikamwambia Wema, anti sio mzuri, sio rafiki wa ukweli kabisa. Anakuongelea, nimemkuta kule anakuongelea vibaya. Jana nilikuwa na ukiangalia kweli jana nilikuwa na anti na picha nimepiga naye. Alikuwa hata muonge mimi kwa shida zangu. Alimuongelee wapi? Leo ndo naongea kwa mara kwanza hapo ndo anasikia. Basi nikamfuata Wema nikamwambia Wema, anti anakuongelea vibaya sana. Anakusema wewe ukae na waume zako, ukae nao, uishi nao vizuri kwa sababu gani? Una tamaa. Kila mwanaume unamtaka wewe. Wema Sepetu wewe mnafiki, upende uende kwenye shughuli za wenzako. Nilimnanga mpaka akanangika Wema akajaa. Lakini si haba, nilitoka pale zangu mimi na dola zangu 300. Nilikuwa daiwa kodi ya nyumba sina hapa kupata. Baba mwenye nyumba anapiga simu. Chanzo cha kupata hela ninayo, kwa nini nisiseme? Zoezi la dakika 0. Alafu nilijua kwamba hatomfuata, hatomuuliza kwa sababu maneno mengine tunaongeaga na Wema yanaisha wenyewe kwa wenyewe. Wema alikuwa saluni Kinondoni pale kwa Bonita. Kaka, anti akaja. Anti kila avomsemesha Wema, Wema karabuyu. Kila avomsalimia Wema karabuyu. Kila avomsalimia Wema karabuyu. Bonita sasa ndo anamshika sikio. Anti bwana juzi ulikuwa na Juma, Juma gani Lokole? Kuna 1 2 3 ulimwambia kuhusu Wema Sepetu, Wema hajapendezwa. Unajua Wema kuongea hawezi. Mimi muda huo saa ngapi? Mbona tulikuwa watu wengi, sikuwa na Juma peke yake. Kama ile picha ambayo kaiposti Juma mmeiona, hatukuwa peke yetu, tulikuwepo kwenye harusi ya ndo kipindi hiko kwa kuna sherehe ya Romi na Shilole. Tulikuwa kwenye kikao na Juma na tulipiga picha ile kama wanakamati, sio kwamba tukuongea lolote baya. Basi Juma alikuja hapa akamwambia Wema haya yote ninayokuambia. Wema ndo kuambiwa vile. Wema alikuja juu, alishauti na nini na nini, lakini baadaye alikaa kutulia. Napigiwa simu nifuatwe, napigwa juu, Wema ndo kanipigia, baby uko wapi? Nikamwambia mimi nipo Sinza. Njoo twende. Aliniambia twende wapi? Twende Masaki. Anajua kuna sehemu Masaki kwenye kula. Anajua mimi mpenda kula sana. Akanivuta, Juma njoo Masaki, twende Masaki, twende tukale. Uko wapi? Nipo Kinondoni kwa Bonita. Mimi wangu mguu mosi mguu pili, naambia viatu mkononi, mbio. Boda boda iko wapi? Paka Kinondoni. Nafika pale, mlango unafungwa. Bonita anafunga mlango. Haya we baba kaa katikati. Haya we saa ngapi? Mimi anti huyo. Unajua anti ana miguvu eh? Wewe saa ngapi? Wakati wanaongea hivyo jicho jekundu afu kanikunja. Saa ngapi? Ndio kwa mara ya kwanza nimeona hasira ya Aunty Ezekiel. Saa ngapi mimi nimekwambia maneno, wewe mbona mgombanishi? Sisi tunavyokupenda tunakulea kama ndugu yetu, kama familia, kumbe wewe ndo mzandiki, mzanifu. Unaongea maneno ya uongo kwa Wema Sepetu ili weje unatugomba. Unajua mimi na Wema tumetoka wapi? Wewe si umekuja juzi tu. Nilichambika. Mama amini nimechezea kichambo sio cha nchi. Ndo kwa mara ya kwanza mimi namuomba mtu msamaha. Mimi mgumu sana kuomba mtu msamaha. Nikamwambia Wema nisamee, anti nisamee jamani, nilighafilika, shida yangu ilikuwa pesa. Wema alinipa. Unajua Wema tena bila umbea hawezi kutoa hela yake, haitoki hivi hivi.
Chota mihela.
Chota chota miela, jamani miela yo.